Klabu ya Young Africans imeamua kurudi tena kumtazamia mchezaji na mshambuliaji wa kimataifa ambaye ni mzaliwa wa taifa la Tanzania, Simon Msuva, huku wakitaka kufanya mpango wa usajili wa haraka kupitia dirisha dogo. Hii ni baada ya Msuva kuachana na klabu ya JS Kabylie ya Algeria. Msuva ameachana na klabu hiyo pamoja na mshambuliaji mkongwe Hakim Morak kutokana na viwango vyao kutokumfurahisha kocha Rui Almeida ambaye ni raia wa Ureno. Tangu kutua kwa kocha huyo kwenye klabu ya Kabylie, Msuva ameshindwa kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha kwanza. Hii ni kutokana na mfumo wa kocha Rui Almeida kumkataa. Hivyo kwa muda mrefu alikuwa akitokea benchi na wakati mwingine alikuwa akikosekana kabisa kwenye kikosi kwa kuishia kukaa jukwani kama mtazamaji tu. Lakini kuachwa na kutemwa kwa nyota huyu wa zamani wa Moro United, Young Africans, Difaa El Jadida na Wydad Casablanca imekuwa ni fursa kwa klabu ya Young Africans ambao wana uhitaji wa saini ya mchezaji huyo tangu usajili wa dirisha kubwa ulipofungwa Agosti 31 mwaka huu kabla ya Msuva kuibukia JS Kabylie. Kutokana na hali hiyo, klabu ya Young Africans imeamua kuwania saini ya Msuva kwa haraka huku ikitaka kumrudisha klabuni hapo kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Habari ya Msuva kuachana na klabu ya Kabylie imekuwa ni habari njema kwa klabu ya Yanga kutokana na klabu hiyo kuwa kwenye mchakato wa kusaka mshambuliaji mwenye makali ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho ambapo kina mtaji wa mabao 30 katika ligi kuu bara kupitia michezo 10 tu. Klabu ya Young Africans inaamini kuwa licha ya Simon Msuva kutemwa na klabu ya Kabylie, bado ana uwezo wa kujiunga na kikosi tena na kufanya kitu ndani ya kikosi chao. Tetesi zinaonyesha kuwa mmoja kati ya viongozi wa Yanga amewasiliana na Simon Msuva huku akimtaka kufikiria kwa haraka kujiunga na klabu yake ya zamani wakati akitafuta akili mpya. Kabla ya kuondoka nchini, Simon Msuva aliipa Yanga mataji kadhaa na pia kuwa mfungaji bora wa ligi kuu bara kwa misimu miwili tofauti. Klabu ya Young Africans katika msimu huu imekuwa na mwenendo mzuri katika kufanya usajili, ambapo imeweza kufanya usajili katika nafasi tofauti tofauti ikiwemo nafasi ya mabeki ambapo ilimsajili beki wa pembeni Yao Attohoula Kouassi kutoka Ivory Coast mwenye umri wa miaka 26 na pia ilimsajili Nickson Kibabage ambaye ni mzaliwa wa taifa la Tanzania aliyechezea Singida Fountain Gate, na pia klabu ya Young Africans iliweza kusajili beki wakati mmoja ambaye ni Gift Fred kutoka katika klabu ya Sports Club Villa ya Uganda. Lakini klabu ya Young Africans iliweza kusajili viungo ambapo ilimsajili Pacome Zouzoua kutoka Ivory Coast katika timu ya ASEC na Jonas Mkude ambaye ni mzaliwa wa Tanzania akitokea klabu ya Simba Sports Club. Pia iliweza kusajili mawinga ambao ilimsajili winga Skudu Makudubela kutoka Marumo Gallants Afrika Kusini, na pia ilimsajili Maxi Mpia Nzengeli kutoka AC Maniema ya huko Congo DR mwenye umri wa miaka 23, huku washambuliaji wakisajiliwa ilikuwa ni Hafiz Konkoni mwenye umri wa miaka 23 kutoka klabu ya Bechem United ya Ghana. Mbali na usajili uliofanyika katika klabu ya Yanga, lakini Yanga bado ina uhitaji na mshambuliaji kama Simon Msuva ambaye ataweza kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho. Hii ni Mawengi TV, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zitapotokea kote ulimwenguni. Mimi ni Eunice Mdui.